Ya sita akajijaza, ya saba hii alipochomoka, alichomoka akikaka mtoto kadogo. Ninakuombea leo hiyo kakamaka tori makazaila ya kwamba ya saba ni nambari ya Bwana. Bwana na akutendee kile kilikataa kwa maisha yako. Siku ya saba itakuwa Jumamosi, Jumapili upokee muujiza. Watoto waliopotea warudi nyumbani, maana inaitangwa prophetic instructions, inadependingi na vile unapokeanga unabii.
Mwinatawe anaambiwa rusha neti ichete wana rusha, anaanza kusema si hapa nilishinda usiku kutwa usie Petero yumo wewe tuicheba na niko lutinti otuko mabeda hapa cheketu, lakini nabii amesema rusheni neti zenu Ah, I like the prophetic instruction.
hapo tena.
Mwinata wewe. Si hapa tumelala hapa. Apostle ile kwa mbeza kujuzi na wana achambona. No think that na jani ni ndio mimi sana. Na wani nguku ukienda utapata pesa zimefunguka. Naweza kujiambia tati lana achia. Sasa Petero anaambiwa na Yesu, rusha neti. Aishi ngalitafutia mstari sijui kwa wapi ama mtoni. Ngalitafutia anasema throw your net. Huyo ni Yesu anamwambia. Anamwambia hapa baba, tumeshinda hapa usiku kutwa hatujakamata kitu. Neno langu nimesema. Petero akachoka kama Naamani akasema kama ni wewe umesema basi nitafanya. Mwina hata iwe.
Akatupa neti zake. Maandiko yasema walikamataka mpaka zikakatika, mpaka wakashindwa na kuchomoa. Hiyo kamata ndio lugha la jaila kulingana na neno la nabii.
Inaitangwa prophetic instructions. Na atende miujiza isiyo ya kawaida kwa maisha yetu. Bwana atende jambo jipya kwa maisha yetu. Vile unachukuanga neno hivyo ndio inafanyanga kazi. Bwana asifiwe sana. Nikikwambia utabarikiwa, utabarikiwa. Usiniulize pasa na elimu hata sio wewe umeongea. Bwana hufuatilia neno la nabii wake. Bwana hufuatilia neno la mtumishi wake alitimize. Si wote laki yani teba aya ya ya ngainake niche. Ile tunahitaji ni kupigana na Mungu anga. Maana listen, watu wengi si eti mko na shida. Si kwamba muombaji, you pray. You pray. Siku moja niliambia Pastor Sheti, unaombaka na ni vizuri. Hata wewe ni prayer machine, hata siwezi nikaomba kama wewe. Lakini nikamwambia nao tunahitaji power ya kudemonstrate ile maombi, ya kuifanyisha kazi. Maana pia we can pray and pray and pray and our life become, yani inakuwa vile same. Tunaweza tukafunga hata 40 days. Hiyo ni vingi vya 40. Ni kwenda wapendwana na tunagawana. Sema amen. Basi semi kufunga ni kubaya. Mimi nilifungana hata 42, lakini hivyo tu, hivi tu vile ninawagawanya. Bwana asifiwe sana.
Lakini uombe na ukose kuwa na direction ya
kuna kujua vile unaomba, utaomba, utafungua, utaomba tena, utafungua. Azurali ite lala onekala. Ekala onekala. Okwasi ni maskini ndangie na mbiti Yesu ni Ngai. Yesu ni chao. Yesu anaokoa. Tena na wale matajiri wanaonanga wakiwa na pesa. Iko manyani maana yetu ni sawa kuwa konea vitu. Vitu si yako. Na hakuna mahali utaandikiwa vitu vilikuwa fukara. Uchawa kwa hiyo anakuchokoka ni ati tu. Unajua kuna jamaa alikufanga akiwa maskini, alikuwa anaitwa Lazaro. Nilikwambia maana yake msaada kutoka kwa Bwana, anategemeanga kwa Mungu. Kila wakwatie ni kwa zio mtangi. Ni kwa zio. Tajiri alikuwa na pesa na maisha aliyetu. Ni vile tu pesa alitumia vibaya. Pesa ni nzio. Ina nundu itumia. Bro, pesa ni chao. Ina nundu wikata. Na niko leta beba wa pesa.
Sema amen. Mwendo zenja muteti maina bi. Mwenzenje kengo na kwani mwadi pesa ni amen. Kana ndo pastor sheria kwa pesa wana wa aye tungu. Alija mukoma. Muda lote mbe tungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pesa zinabadilisha kila kitu. Eh? Ona baba zaidi ya kila basa au mo kimbe kanisani. Muda ndio kasaida na mkoja pia pasi. Kuna program nilikuwa nafanya and kindly allow me by saa 6 nikimbie. Please. Wewe kwa kuomba na pesa pia eh. Lakini wana matara ndio tukitoa. Wana challenge ndio kama hao. Kwanza kwa ndio kusije kuwa. Sasa wewe mbona appointment na kenda. Sio pesa ile tukili maana kana maana kana maana na tu kuja ni uzi kwa na kazi. Kwa hiyo napeana example, sema amen. Lakini real life iko vinafanyika. Eh? Mbesa, uko na kayo wana pesa tu. Nesa mbesa. No ngwambia pastor na seliangwa neno kanisa ibisi ya tibila lakini no. Kwemwetele imaine. Nĩkwatanie nĩngũkũnia. Mbesa nĩ nzeo lakini thĩna mũndũ witũmĩa. Mama, na ile leo mwenye pesa nyingi sometimes inahitaji kuwafanyia namna gani? Mimi kuna watu wengi wamenitia pesa, lakini unapata vile inadepend hiyo pesa utaitumia namna gani. Nikijenga, nikifanya nini hii ya madhabahu hapa chini na kumalizia hii madhabahu kule imemaliziwa. Niliitwa tena familia wakaniambia tumeona Mungu wako, tufanye nini? Ningesimama tena authority niwaambie sasa hii pesa ni fungu la kumi ama ni nini? Lakini wakaniuliza, nabii, unaona namna gani? Nikawaambia tutengenezeni Mungu madhabahu. Maana ni pesa, lakini kekani wanengwe. Ile ya mbeze kaiwa na nini tena lakini ile ya wako mtete mbesa ni ndio mwina hata. Leo mtu kwa akateta ilikuwa yule na mkungi na mu ya moto sio kana. Andike kana ina mbuta ma mote tu Kristo. Nikakacalculate. Niko kule kwa chief nikacalculate. Sikia niletea sasa viatu ilikuwa siku ya gani hapo. Nilikuwa nakaa hapo siku na ofisi hapo.